Kuchukuliwa. Ndio ukiingia mahali hapa, weka bidii ya nyota watu yako. Ni sehemu ya elimu, ni sehemu ya biashara, ni sehemu ya ndoa, ni sehemu ya kazi, ni sehemu ya uzao wako, ni sehemu ya mwili wako. Weka bidii kwa damu ya Yesu.
Mm.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna nyota 12. Asili iko ya aina mingi, lakini asili ya nyota ziko 12 ambaye Mungu amepatia. Unapozaliwa unakuwa na hizo nyota ndani yako. Wengine wanakuwa na mbili, wengine moja, mwingine tano, mwingine 10, mwingine 12, lakini yote ni baraka kwako. Haleluya. Amen. Na shetani na majenti yake, kazi yake ni kutafuta nyota kwa ndani yako, atakuja kuiba. Ya pili, anaweka giza, anakusukuma pepo, maroho chafu, maroho ya baharini, maroho ya makaburi, maroho ya kuzimu, ndio ile giza anakutumia. Ya tatu, kwa hiyo nyota yako anabadilisha nyota, anaifanyia kazi, anakuachia ukiwa. Nikwambia ni sehemu tatu. Amen. Sehemu ya kwanza, leo naenda polepole, siendi mbio. Sehemu ya kwanza, atakuja kuiba nyota yako.
Yes.
Sehemu ya pili, ateka giza. Ile giza kwa nini? Amechukua nyota yako, nguo yako, viatu yako, kalamu, sehemu ya mwili wako, sehemu ya udongo, sehemu ile duka, sehemu ile shamba, sehemu ile mali, sehemu ile watu yake amechukua. Akachukua akapeleka kwa mganga, mahali pale kwa uganga, mahali pale akamwaga damu ya nyama mandege, na akatamka kwa ile nguo, akatamka kwa ile nywele, akatamka kwa ile picha, akatamka kwa majina ya watu yako, ya kampuni yako, ya maisha yako, ili achukue nyota yako. Na title ya leo ni nini? Nyota ni hatima. Nyota yako ni hatima yako. Wanajua uko nayo, si hatuwajui. Na wanatafuta kwa bidii. Na wewe bidii yako nilikujia kwa ile vita vikali. Vita vikali ya kwamba sababu kwa imani kila wakati ombea baraka zako, watoto yako, kazi yako kila wakati. Unaomba, unafunga na kuomba na kutoa na kukaa nadhiri. Bila hiyo vita vikali utaweza, wanachukua nyota yako ambayo ni hatima yako. Haleluya. Shetani anakuja na hizo mbinu tatu kuchukua hiyo. Kuiba, akuwekee giza, ama ibadilishe itumie kwa mwingine. Ndio maana ile matambiko na kafara kubadilisha itumie kwa mwingine. Ndio maana ile matambiko na kafara akutumie majini kae ndani yako. Ile mazuri kwa ndani yako sasa ni majini ya kutawala. Ndio unaletewa ndoto ya husband, wife, husband, unaletewa hivi vitu kama hivi. Maroho kuja usiku. Zingine kunyonga. Nguo kwa shimo, mara uko gereza, mara nyoka inakuuma, mara maumbo inakufuata, mara vitu inakufinya usiku. Ndio inakuonyesha kwamba hatima yako inatafutwa. Amen. Amen. Naye Mungu, ukiwa Mungu naye anakupenda, ukimkubali Mungu naye anakupa silaha ya kushinda na kumiliki mali, vitu na watoto, shamba na miliki. Hiyo aliona na kutafutia kuchukua timu yako ni kwa sababu ya mali, watoto wako na maisha yako. Amen. Hata tukiwa na mali mingi na vitu vingi, hata tumesoma sana, bila nyota ya Mungu ndani yetu, hiyo vitu yote ni bure.
Ndio mtu anaweza kusoma sana, lakini nyota isipokuwa ndani yake, masomo impeleki mahali. Anajaribu kazi na kataa, hiyo biashara na kataa, kwa sababu kuna hatima fulani, nyota fulani ambayo itakana iambatane hiyo career, iambatane hiyo biashara, iambatane na watu yako, iambatane elimu. Bila hiyo nyota hata masomo hawezi. Bila hiyo nyota hawezi kumiliki mali ama shamba. Bila hiyo nyota career yake ikifika mahali itamsaidia, kwa sababu amesoma kwa bidii, lakini kuna mahali inafika wanamwambia acha tumwachie career, lakini nyota yake ya kufika mahali akuwe na kazi mzuri, akuwe na masomo mahali pazuri kwa kufanya kazi, hakuna. Anakuwa sasa unakuta anakaa tu bila chochote. Sikupenda kwake, aling'ang'ana kwa masomo, lakini nyota yake ambayo inapatana hiyo career ikachukuliwa. Sasa ametoa giza, haisonga mbele popote. Ametoa giza, ile ndio imekuwa shida, ile kazi imekuwa shida, ile mali imekuwa shida. Na nyota ziko 12, nyota 12, na nyota 12, kila malaika amepewa nyota moja kufanya nini? Kuilinda. Amen. Nyota 12, malaika 12 na mwezi 12.
12.
Umenipata?
Amen.
Usiende haraka, enda pole pole. Nyota 12, mwezi 12, na hiyo nyota amewekwa malaika mmoja jemedari kulinda hiyo nyota. Kwa hiyo nyota tatu, una malaika watatu alinda nyota ndani yako. Kwa hiyo nyota moja, una malaika mmoja alinda nyota ndani yako. Kiwa na 10, na malaika hapo. Haleluya.
Amen.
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 Na tena hiyo malaika amewekwa kwa mwezi, kila mwezi kuna malaika amewekwa, kwa sababu pia mwezi 12 ni sehemu ya nyota. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Ndio kwa sababu Yesu ikabidi azaliwe aje duniani ili yeye sasa awe msingi ya hizo nyota 12. Ukimwamini yeye sasa, yeye akiwa ndani yako ataongoza hizo nyota 12 kwa maisha yako ya kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Kila mwezi na nyota yake, ina uzuri yake na ubaya yake. Waganga na wachawi kila mwezi ikiingia watakutafuta wakiwa waone hii mwezi huyu dada, huyu kijana, huyu ndugu atabarikiwa namna gani, na kama atabarikiwa watakuwekea limitation ya baraka hiyo mwezi ya nyota yako. Unaona kila mwezi omba sana. Ngoja kuchukua hata liomba Januari imetosha. Amen.
Amen.
Yesu akiwa ndani yako, ile jemedari, ile silaha, atakupa ile malaika, atakupa silaha ya kulinda nyota 12 kwa ndani yako. Kama ulipewa tano atailinda. Ni moja atailinda. Nyota yote yote ndani yako iko na nguvu, ina uwezo, ina kibali kimwamini Kristo. Amen.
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 Ufunuo 22:16. Nisikize leo kwa makini sana. Na hii topic nenda mpaka wiki ile nyingine. Ule atakayenipata mzuri atafaidika sana sana. Hata ukienda wapi utafaidika. Sikize vizuri. Soma.
Tasoma Ufunuo 22:16. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi.
Amen.
Amen.
Yesu mwenyewe anaongea kwa mbinguni, anasema mimi Yesu nimetoa malaika wangu ile nyota 12 ambaye nyota iko ndani yako ndio hatima yako, ambayo inaweza kushughulikia akiwa ndani yako, akupigania, akutetea, hiyo nyota itang'aa. Na asipokutetea, nyota isipong'aa, hatima yako imeenda. Amen.
Amen.
Soma.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi.
Kushuhudia kwa makanisa, kushuhudia kwa wewe umeokoka, kushuhudia wewe umejua neno, kushuhudia wewe umekuja hapa leo.
Amen.
Ulijua maana nyota ni hatima yako. Usipojua maana zinapotea shule zinaendaje? Nilikuwa na kazi imeharibika, nilikuwa biashara imeharibika, nilikuwa na imeharibika, na ngangana sipati, kwa sababu kuna yule amekaa pembeni anatafuta nyota ya hatima yako.
Amen.
Inafanya nini? Akuwekee giza ama ibadilishe ama kuangamize. Kanisa anasema nini? Ameweka silaha, ameweka kibali, ametoa malaika kwa makanisa. Wewe ndio kanisa. Wewe unapata hiyo upako, unapewa silaha, unapewa kibali, ukirudi nyumbani inafanya kazi kulinda nini? Hatima yako. Amen.
Amen.
Soma.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzaliwa wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Amen.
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 Yeah, kwa ile jamii ya Daudi alizaliwa katika ukoo wa Daudi, lakini yeye alikuwa nyota yenye kung'aa asubuhi alfajiri.
Amen.
Kwa zile 12. Bila yeye nyota na moja hatima yako, usipokubali Kristo ambaye ni nyota asubuhi awe ndani yako, aongoze nyota ndani yako, aongoze kila mwezi ya mwaka, hutaweza.
Amen.
Kwa sababu adui amekuja kuiba na kuwekea giza na kubadilisha, mwisho akishabadilisha anaua, anaua. Amen. Unasikia kweli? Soma.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa asubuhi. Na Roho na bibi harusi waseme Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Nyota ile shida asubuhi akiwa amezaliwa kwa nambari ama ukoo ya Daudi. Amen.
Amen.
Nyota yako inapigwa vita. Wacha kuyumba yumba. Leo uko hapa, leo sijui uko wapi, uko wapi, utapoteza nyota yako. Nyota yako. Simama kwa imani, pigania nyota kwa imani. Na watoto wako, ndoa yako, kazi yako utafaulu.
Amen. Amen.
Ukiyumba yumba unapoteza nafasi kubwa ya adui kukunasa. Amen.
Amen.
Waamuzi 5:20.
Tutasoma kitabu cha Waamuzi 5 kuanzia mstari wa 20. Biblia inasema hivi: walipigana kutoka mbinguni, nyota katika miendo yao zilipigana na Sisera.
Amen.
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 Nyota ile kuendelea kutoka mbinguni, walikuwa wanapishana, wanapigana ili kila mmoja anataka kumiliki, anataka kushinda, anataka kuwa nayo. Na ndiko saa hii waganga wanataka, wachawi wanataka, na wewe pia unataka.
Amen.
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 Unaona kwa mbio. Si wote ni kila wanatoka kwa kila nchi. Kila mbio ni marathon pia, kila nchi inatoa mtu wake hatari wa kukimbia, si ni kweli?
Amen.
Na kila mtu anaomba atashinda.
Kabisa.
Wote wananyota kukimbia na kushinda.
Kwa njia yao
Watashinda.
Hasa ni ya dunia. Haleluya.
Amen.
Kuna wengine hapo anaenda naomba sana, Mungu nisaidie kwa hii mbio. Kuna kwenda kwa
Kwa waganga.
Sikudanganya. Hizi mbio hizi. Hizi maofisi wanafanya kazi ndani yake. Wewe Mungu amekupa nyota kuja kule ofisi. Mwingine ametafuta wangapi wataenda kwenda interview. Yale na uganga achukue ile nafasi ile ofisi. Naona kaa tu naomba juu juu, unafikiri utapata hiyo cheo. Pia ujikaze, umpige knockout, una silaha. Amen.
Amen.
Kila mahali wanang'ania nyota ya pale. Na wewe umepewa nyota kubwa, Yesu akiwa ndani yako.
Amen.
Ndio kimbia, kila mmoja anaweza kimbia. Na kwa anaenda kuomba, ameomba, mwingine ameomba, mwingine ameenda kwa mganga, mwingine amefanya vyake, lakini nikwambia watakimbia. Amen. Na mmoja atashinda. Kama ni wa Mungu utasikia ataongea, utajua tu ni wa Mungu. Kama ni shetani utajua tu ni kashetani. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Anaambia nyota yao ilipigana na sera. Ilipigana, wengine walikuwa na wanapishania nyota, wanapishania ofisi, wanapishania biashara, wanapishania kazi, hata kwa kutafuta mchumba mzuri. Umepata kijana mzuri, msichana mzuri. Kuna yule usikio huyo msichana umepata tena mwingine, kuna mwingine pia anamtaka huyu. Unasikia umula? Unasikia warembo wetu wako hapa? Ule kijana handsome. Iko mwingine pia anakuotea wewe tu. Usipolilia Mungu akuonyeshe njia ya ukweli, utajikuta umepotea kwa njia nyingine mbaya na maisha yakaribika. Ni sehemu ya vita, sehemu ya kumiliki mali, sehemu ya kumiliki ndoa, sehemu ya kumiliki biashara, lakini vita, vita vya nini? Vya nyota, vita vya karia. Unang'ang'ana kusoma, mwingine anang'ang'ana kuharibu masomo yako, ili ubaki ukihangaika naye akibaki akisoma akienda mbali. Unang'ang'ana watu kwa masomo yao, kwa ndoa yao, kwa biashara yao, na iko mwingine anang'ang'ana hizi ndoa, hizi biashara, hizi kazi lazima iharibike. Ambao usipoomba hao kwa hiyo kiwanja, kwa hiyo kiwanja mpira hao watafaulu. Lakini una mamlaka, una nguvu ya uwezo ya kuweza kushinda na kufaulu.
Amen.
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 Kwa hiyo kuna nyota 12, malaika 12 na mwezi 12. Haleluya. Haleluya. Na Mungu akaambia Yakobo, kwa sababu kulia zaidi na kuomba zaidi, itakupa mali, itakupa watoto, itakupa shamba, itakupa watu. Amen.
Amen.
Vitu vinne: watu, shamba, mali, ndoa, watoto. Ambao iko ndani yako utapigwa vita ili usipate hiyo vitu. Usipate watoto, usipate hiyo mali, usipate hiyo shamba, usipate ujenzi, usipate kujenga. Ilibidi Yakobo leo watu yake amemkumbuka watoto wadogo. Yeye alipewa kibali, alipewa maono, akapewa hiyo nyota kwa watoto wake, hiyo nyota ing'ae kote yake. Na aliposhinda alibadilishwa jina Yakobo akaitwa Israeli, ikawa nchi. Na akapewa watoto 12. Na watoto 12 kwa maono ya kiroho, maono ya kiroho, majina ya watoto 12 ndio inatawala saa hii, miezi 12, nyota 12, malaika 12.
Amen.
Unanipata? Unanipata?
Ndio kwa sababu waganga wakienda kufanya ramli ama kufanya uganga ama uchawi, wataangalia mwezi yako ama kalenda yako. Kalenda ya huyu kijana mwaka kuzaliwa ni gani? Watakushikia hapo. Ya pili, wataangalia hiyo mwezi unaoingia kwa kabila 12 ambayo tu Yakobo. Hiyo mwezi wa tatu mtoto wa tatu alikuwa nani? Wataangalia mtoto wa tatu kwa Yakobo alikuwa fulani. Alikuwa na baraka gani ama alikuwa na laana gani? Kama alikuwa na baraka ni unaweza kuipokea mwezi wa tatu, watafunga baraka, wakubali laana ilikuwa ndani yake kuandame. Umenipata?
Amen.
Kuandame. Ya pili, ile tarehe ulizaliwa, ile mwaka, ile mwezi ulizaliwa, watafuta njia waangalie, oh, alizaliwa hii mwezi tarehe fulani. Hii mwezi wataangalia baraka gani ya ukoo yao ya familia yake waga nayo, ama shida gani wakuwa nayo, watatoa ile baraka kuwekea shida. Na ndio nakwambia ombeni sana. Jua kalenda yako, jua nyota 12 kupitia ile makabila 12 ya Israeli.
Israel.
Salimie mwenzako, leo nimeona kitu.
Leo nimeona kitu.
Sasa unajua tarehe yako ulizaliwa, wacha tarehe ulizaliwa. Unajua tu mwezi gani ulizaliwa. Kama ulizaliwa Januari, wewe ni Ruben. Ile madhabahu Ruben aliwekewa ile ya baraka na ile laana inatembea Januari. Sasa kwa kama ulizaliwa Januari, madhabahu yale ya laana ya ukoo yako familia yako itakuandama Januari. Na pia ile kabila 12 ya mzaliwa wa kwanza ambao Ruben, kama alikuwa na ukoo fulani, watafunika ukoo wa kuachilia laana ambayo alipewa. Uko hapo?
Amen.
Umenipata? Isaya 47:9. Sikiza ndio utajua, utaanza kujua kuomba. Ulikuwa hujajua bado, ndio utajua kuomba. Na pia mwenzako ulikuwa bado hujajua, ndio utajua sasa. Utajua jinsi ya kuomba. Soma.
Tasoma Isaya 47 kuanzia mstari wa 9. Lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja.
Amen.
Amen.
Mambo mawili inakuwa siku moja dakika moja.
Moja.
Kuna mambo unaweza kupata kwa siku moja dakika moja ya baraka kubwa ambayo miaka mingi umehangaika. Na kuna mambo siku moja dakika moja ikapotea.
Kapotea.
Naweza na kwa kazi ukaamua hakuna kazi. Naweza na kwa kazi ukapata vitu vimepotea. Naweza mtu ameenda kwa shule amerudi nakuta ni mambo mengine tu. Amen. Sasa ni kuangalia nikimbilie Mungu kwa siku moja dakika moja afanye maajabu ama niache Mungu tena afanye yake.
Amen.
Anasema siku moja dakika moja kuna mazuri yatatendeka kama kibali zitatendeka. Na ile hatima ya nyota yako iko ndani yako inatafutwa isipate kile kizuri, ipate kiba.
Kibaya.
Soma.
Lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja na siku moja. Kufiwa na watoto na ujane yatakupata kiasi kitimilifu.
Unasikia? Endelea.
Uchawi wako ujapokuwa mwingi na uganga wako mwingi mno, maana umeutumainia ubaya wako, umesema hapana anionaye.
Amen.
Amen.
Anasema kwa mganga na mchawi na hata kuandama atafuta kuua kwa dakika moja na lisali moja, anajaribu kuua ile hatima au ile nyota au ile elimu au ile mali au ile ndoa au ile ujenzi au ile biashara au ile kazi na ajali.
Yeah. Yes.
Soma.
Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha, nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi.
Anajigamba kwa sababu amekuweza. Mchawi kukuweza kwa kiwanja anajigamba. Na sisi hatuwezi kumshinda, unaweza ukamshinda. Dumu kwa Kristo.
Amen.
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 Mungu anaambia Israeli enda Kanaani. Kanaani kuna watu, kuna maji, haikuwa hakuna watu, lakini Mungu anaambia enda pale.
Amen.
Anakuambia kule ofisi.
Yes.
Kule ofisi kuna wachawi pale ndani.
Yeah.
Wakikuona tu wana uganga, lakini Mungu anakuambia enda fanya kazi pale.
Amen.
Amen. Kuna kuogopa, uko na Yesu wako atakupigania. Utajuaje Yesu ana nguvu ndani yako? Enda jenga nyumba pale. Unajenga nyumba mahali wamekuzunguka wote ni wachawi. Utafanya nini? Utakimbia? Tafuta Yesu ishi hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakifanya majuju yao, wafanya maganga yao, magonjwa yao, naita jina la Yesu, jina ya Yesu, damu ya Yesu, ibada ya Yesu, nguvu ya Yesu katika
Eh. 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 Yes. Jina la Yesu.
omba. Yaombe mama matambiko yake leo, ombea kwa jina la Yesu. Anaambia mtu ameamua, ameamua kuchukua nyota ya tiba yao, anajigamba, anasema katika mwali sehemu atawaua, atawamaliza, ni shamba yao, ni kazi zao, ni ndoa yao, ni elimu yao, atamaliza.
Eh. Eh. Yes. Eh. Eh, Bwana. Bwana Yesu. Baba. Jehova. Eh.
Anajigamba, lakini akipata hiyo pia kwa Yesu atajigamba.
Eh. Amen.
Soma.
Kwa sababu hiyo ubaya utakupata, wala hutajua kutopoa kwake, na msiba utakuangukia.
Naye Mungu anamwambia unajigamba, unamaliza watoto wa watu, unamaliza biashara ya watu, ndoa za watu, nawe pia utaangamia na watoto yako na boma lako na maisha yako.
Eh. Eh. Eh.
Sasa wewe bila kujenga ujasiri na unaanza kuogopa na wasiwasi.
Amen.
Ya nini? Ya nini?
Yes.
Ati labda uko yako kuna mganga mahali pale. Ama unaishi kuna mganga, ama alichukua nywele yako, akachukua vitabu yako, akachukua nguo. Wacha wasiwasi, kimbilia Yesu, ambaye Yesu nywele yangu alichukua, lakini kuanzia leo naachilia fire, fire, fire.
Haya kwa jina la Yesu.
Anamwambia unajigamba utafanya hivi, lakini sasa anaambiwa hata wewe utapata ujane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Na msiba utakuangukia, hutaweza kuuondoa, na ukiwa utakupata kwa ghafla, usiyoujua kabisa. Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako. Labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda.
Mstari wa 12.
Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda.
Endelea.
Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota.
Amen.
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 Hao wachawi waganga wana vitabu ndogo inaitwa falaki. Ukienda kwa Waislamu wana vitabu ndogo ya maombi inaitwa falaki. Waislamu wanajua bado kitabu inaitwa falaki. Amen. Hii kwa Biblia.
Amen.
Wanakamata nyota za watu za kila mwezi. Ndio inasema, soma hapo tena.
Na wasimame hao wajuao falaki.
Hao wajua falaki, nyota za watu za kila mwezi, nyota za biashara, nyota ya kazi, nyota ya ndoa, wanajua wanatumia falaki.
Eh. Eh. Bwana Yesu. Eh.
Haleluya.
Amen.
Falaki ya kila soma.
Na wasimame hao wazijuao falaki, wazitazamao nyota, watabiriwo kila mwezi mambo ya mwezi huo.
Ehe. Ehe. Watabiria kila mwezi mambo ya mwezi hiyo, wanakutabiria laana, mikosi, visirani kwa sababu ya ile falaki, kwa sababu ile matambiko, kwa sababu ile kafara. Ukiambia omba utaki, kuja funga utaki, kuja omba Wednesday utaki, na mtu amekuwekea matambiko ya mtoto yako. Ni wale wanajua kuomba kujage Wednesday na Friday. Kaa tu, siku moja utakimbia peke yako. Ambia mwenzako unaomba Wednesday.
Naomba Wednesday, naomba Friday,
Unaomba Friday. Unapenda tu Jumapili.
Jumapili.
Huyu jamaa anasema kwa Mungu anamwambia unajigamba unaua watu.
Eh.
Unajigamba unaua miezi ya watu. Unaua baraka za watu.
Eh. Yes.
Lakini kuna siku moja hata wewe utapata yatima. Hata utapata ujane, hata utapata ajali.
Amen. Amen. Eh.
Utapata na kama uombi atapata.
Hawezi.
Amen.
Amen.
Utashinda kama umeshikilia imani. Kama unashikilia utashinda, utaweza.
Hapana.
Utachukua nyota yako. Wataiba. Watabadilisha na kuwekea giza. Amen.
Amen.
Wanashika mwezi wa watu, mwezi kianza hivi wameshaangalia wewe dada, wameangalia mtoto yako, wameangalia biashara yako, wameangalia shamba yako, wanasema hii mwezi wa tatu ambao ni Machi.
Eh.
Unaanza kuangalia nyota yako ya biashara, nyota ya pesa, nyota ya mali, nyota ya elimu, nyota ya maendeleo. Unaanza kuangalia, wanatafuta tutafanyaje? Malenga 12, nyota 12, mwezi 12. Ndio mwezi ikalingana na watoto wa Yakobo. Januari mwezi wa kwanza inalingana na ile baraka Rubeni alikuwa nayo ama laana. Na yeye kama mzaliwa Januari italingana hiyo ya pili italingana na ile baraka ukoo yako kama familia ama ile laana ya familia. Sasa hao wafanaki hao waganga matambiko na hao wakafara watafute ile laana ya ukoo yenu ya familia yenu. Watafute laana ya mtoto wa kwanza Yakobo wakuwekee wewe ili hiyo mwezi usifaulu. Angalia mtoto wa kwanza Genesis 49 ambayo ndio Januari. Mwanzo 49 mstari wa kwanza.
Tasoma Mwanzo 49 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie atakayewapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilize Israeli baba yenu. Rubeni umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo.
Baraka kubwa alikuwa Rubeni, malimbuko ukuu. Kibali neema ilikuwa kwa nani? Kwa Rubeni. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukuu ilikuweko. Kibali kubwa, neema kubwa ilikuwa ndani yake. Baadaye ilitendeka.
Rubeni umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbiko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Kibali ilikuwa pewa neema, nyota kubwa, nyota ile asubuhi, alfajiri ilikuwa ndani yake. Lakini mwisho ilichukuliwa yote, akachokiwa. Na ndio vile waganga wanafanya, watachezea maisha yako, wachukue nyota yako yote, wakuachoki. Kiokoka, shika Mungu kabisa. Kicheza utachokiwa. Soma.
Umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu.
Amen.
Amen.
Akatoa ukuu. Sasa anachua ukiwa, ujane, mauti, ajali, visirani, mikosi, madeni. Haya, mtoa wa pili.
Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao.
Simoni ni February na March na ni watoto wa jeuri wenye hasira. Ndio wengine hapa. Akikozana na mtu haki haki haki. Anaweka mstari kwa mchanga. Ati haki ya Mungu, haki ya Mungu, sitaongea na huyu, sitarudi kwetu. Mama ongea, baba ongea. Paka akufe nitakuja kwa matanga. Watu wa hasira, kama ni salia mwenzako ni hasira, wacha hasira. Utapoteza baraka.
Utapoteza baraka.
Amesikia?
Eh.
Kidogo tu hasira.
Ndiyo hiyo mtoto wa pili wa tatu ambao ni February na March, na tuko March. Ukiie March, punguza hasira, utakosa baraka. Hii March kama umeanza kupiga hasira na mahasira na vikwazo na kitu kidogo ni vita, hakuna kitu utapata hii March. Utasema naomba, na jana ulitusi mtu, naomba ulipigana, naomba uliapa. Mtoto wa February na March walikuwa na hasira kali. Soma, soma.
Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu,
Yao. Yao. Ya, endelea.
na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe.
Wakashikwa na hasira hata wakakata mshipa ya ng'ombe, wao kula, wanakata ng'ombe mshipa ikufe hapo. Unajua ile hasira ina gani? Ile hasira ina gani?
Mbaya sana.
Hasira inauma mtu mpaka mama mgeni akasirika, anapiga mtoto kwa ukuta, mpaka mgeni mtu ameiba anachoma mikono yote. Utagharamika tu kwenda kupeleka hospitali. Choma tu mikono, lakini hospitali na kuongo.
Na kungoja.
Unapiga bibi yako, unapiga, unapiga, ngoja tu. Huko Pitri na hospitali. Sasa naanza kuambia polisi ama kwa daktari, hii ni shetani gani? Hakuna shetani, ni wewe. Si ndio hii? Bwana uombe utoe hii mtoto wa pili wa tatu, ukakubali kile ndani ya watu nakuembeleza, wacha na hasira mingi, tulia. Niwache, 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 mimi naua mtu. Utaua nani? Utakufa. Hata kuna mgeni pia tu kelele, akiwachiwa tu kidogo utapigwa mpaka tu muone tu huruma uamue. Pigana vita vya imani. Hii vita vingine vya kawaida vina maana. Hii vina baraka, baraka ile iko rohoni. Pigana vita roho.
Rohoni.
Soma.
Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali.
Sikia, February na March. Kiingia kwa hiyo mambo utapokea laana hiyo. Laana ya February na March. Lakini ukiwa mpole, ukiwa msana mtakatifu na ngangana kuomba, utapata baraka kubwa kwa hiyo miezi mbili mpaka watu watashangaa, watafikiri ulienda kwa majini. Hakuna, ulijua hekima ya February na March. Amen. Hallelujah. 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 Haya, mtu wa nne.
Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yuda ni mwana simba.
Amen.
Amen.
Yule naye akapewa kibali ile mtu wa kwanza na wa pili akapewa nguvu zote ya kutawala, ya kuwa kiongozi, ya kuwa mkubwa. Hata watoto wake wakiwa shuleni ni wa viongozi, wakiwa kwa chama ni viongozi, wakiwa kwa serikali ni viongozi. Yaani alipewa nguvu ya mamlaka. Hiyo ni kibali ya mwezi wa nne. Na wewe mwezi wa nne Mungu amefungua njia kupata kazi, wewe unaenda kupigana, utapata nini? Kuwa mpole na uombe. Amen. Kila mwezi na baraka yake na laana yake. Ukitenda mema utaona baraka, ukitenda mabaya hiyo laana hiyo mwezi kulingana na maandiko utaiona. Ndio umejua siku ile ulizaliwa. Nenda pole pole. Kwa hii January, February, March, April najua kila mtu ameshajua na ako wapi. Nenda mtoto wa tano mwezi wa tano. Soma.
Zabuloni atakaa pwani ya bahari, naye atakuwa pwani za kuegesha merikebu.
Amen.
Amen.
Yeye akapewa kibali kubwa, akaambiwa wewe utakuwa unaishi coast. Na biashara yako mingi itakuwa coast. Wewe enda coast kama utafaulu.
Junior na uko kama utafaulu. Lakini ukiomba Mungu ukiwa huko utafaulu. Ikikupata huko na unaomba Mungu utafaulu hata huko. Amen. Akapewa kibali akiwa baharini huko. Yeye ndiye amebeba biashara zote, kazi zote wanapita kwa matajiri na ukubwa wanapita kwa. Hiyo ndio baraka ya mwezi wa tano ambao Mungu anataka watu. Ndio nakwambia Mungu anapokupa nyota ya hatima yako, anakupa mali, anakupa na watu. Amen.
Amen.
Naye kama Mungu amekuweka kanisani hapo kwa kupokea hapa. Kwa kubali Kristo, tunaimba pamoja, tunaomba pamoja. Wewe hutaki hata huyu dada huyu ndugu. Wewe utapata watu gani? Kama huyo kanisa ameshindwa, sasa ule wenyewe utapata wapi? Sema hakuna.
Hakuna.
Hata ukikataa kusema mimi nasema hakuna.
Hakuna.
Sikudanganyi, kuna vitu vingine ndogo ndogo tunadharau. Na Mungu anatuleta pamoja ili vitu kama tufundishane, ndio kila mwezi nipokee hatima ya baraka
yangu.
Haleluya.
Amen.
Akatawala Coast. Haya, mtoto wa sita.
Isakari ni punda hodari ajilazaye kati ya mazizi ya kondoo. Akaona mahali pa raha kuwa ni pema, na nchi ya kuwa ni nzuri.
Amen.
Amen.
Huyu ni mkulima. Yaani kila mahali naenda akipanda shamba, mavuno, mifugo anakuwa na wewe hata kuku pekee umeshinda kufuga. Kifuga zinakufa. Mpaka unasema nimefuga kuku, nimefuga mbuzi, nimefuga ng'ombe. Wewe tafuta roho isikanda. Ambao ni mwezi wa ngapi? Ndio na mwezi wa sita pia ni mwezi wa mavuno, shamba inaanza chakula za kuku. Sasa ikifika mwezi wa sita naomba Mungu, nililima hapa hii shamba lazima nivuneko. Mwezi wa sita, nyota ya si, malaika wa si,
Sita. Wa sita.
Uko wapi kufika hapo? Uko wapi? Kufika tu hapo uko wapi?
Yote.
Uko wapi? Sasa nimekujenga, tumefika mwezi wa tatu, naweza kukujenga hiyo mwezi mwingine ukue mwere. Si ni kweli?
Mwerevu.
Alafu ile mwezi ulizaliwa tena ukue mwere.
Mwerevu kabisa.
Haya, wa saba.
Dani atahukumu watu wake kama moja ya makabila ya Israeli. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumaye visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali.
Amen.
Amen.
Hii huyu Dani wa baraka si ile ingine unafikia ati nyoka zingine. Hii Dani huyu ni wa baraka ya kulaniwa. Yaani ambao kuna ukubwa utakuwa na mali lakini wewe utachukua mali zao. Atapewa kibali ya yeye pia kuchukua ile mali na kuwa ya. Na iko watu namna hiyo. Wako. Amen. Wanatoka na farasi, yani Mungu anampa kibali, anamwambia ile shamba tafuta pesa ununue shamba. Wewe ulikuwa mwenye shamba unamuuzia na unabaki ukiwa tu hivi. Utanunua ingine, unaenda ikiisha tu. Napewa kibali ya kumiliki, ya kurithi. Kwa sababu ya nini? Ya baraka ya mwezi wa ngapi? Chunga. Na kwa mwezi wa kumiliki, wewe unaona baada ya kutafuta imani ya kumiliki ulilia Mungu kila mwezi, wewe unakaa kugombana tu, masira, nini, lana, si unaapa, unaapa, unaapa huko duniani. Ng'ang'ana kwa maombi watu wako kwa hizi miezi nyota zao, nyota timu yao wapokee kupitia kwa imani yako ya mama, we dada, we ndugu. Amen.
Amen.
Kwa mama 100. Amen.
Amen.
Kwa mama 90% yao mama. Amen.
Amen.
Wanaweza linda watoto yao vizuri sana. Na watoto wanabaki na mama alifukuzwa na au mama alifukuzwa, walifukuzwa ama watoto wakakua wakabaki na watoto. 90% Wamama 100, 90 walinda watoto wanakuwa na wanakuwa matajiri. Angalia sana wamama. Si ni kweli?
Amen.
Ulimwacha na mtoto ama aliacha na mtoto ama bwanake alikufa, atalinda watoto. Lakini 10 hawezi linda. Sasa 90 10, 10 peke yake, lakini 90. Amen.
Amen.
Ni wandugu 100. 90, wandugu 90 watakataa watoto yao. Hata mwingine ameshika kichwa yake.
Kabisa.
Ndio hao wamekaa hapo. Ndio hao wanakaa tu hapo wanatuangalia pole pole.
Wazee.
Amen.
Amen.
Na kwa ndugu 100, 10 peke yake ndio atakuwa na roho kulinda watoto. Kwa hivyo kama unalinda watoto, Mungu akubariki. Ya tatu. Amen.
Amen.
Kwa mama 100. Amen. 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 90. 90. 90. Chunguza watoto waende hata kwa wazungu. 90 ni waganga sana. Na wanapenda madawa sana. 10 ndio wanaja na hiyo, wanajua Mungu wako. Chunguza tu, angalia hata kwenyu huko. Hata hapa Busia. Eh? Eh? Kimbilia Mungu jamani. Ulinde nyota hatima yako. Na utashinda. Utashinda.
Amen.
Utashinda.
Kabisa.
Utashinda.
Amen.
Soma mstari wa 8.
Gadi jeshi litamsonga.
Hiyo ni wa 8 August.
8.
Soma.
Gadi jeshi litamsonga, lakini atawasonga wao mpaka visigino.
Anasema wanapiga vita, lakini mwisho atawapiga, atawapiga, atakanyaga, atakanyaga katika
jina la Yesu.
Maana yake majaribio yako, lakini kwa imani utawagonga.
Amen.
Utawatumia moto.
Amen.
Utawatumia fire.
Amen.
Utawachoma.
Amen.
Na damu ya Yesu.
Amen.
Katika Wacha woga, kaa kama Gadi.
jina la Yesu. Yeah.
Haleluya. Haya. Mwezi wa 9. Twende.
Asheri chakula chake kitakuwa kinono, naye atatoa tunu za kifalme.
Huyu naye amebarikiwa na mali, amebarikiwa na biashara, amebarikiwa na kazi, na katika hekalu ya Mungu anapenda kutoa. Uliza yeye unatoa?
Unatoanga.
Hata mixer nitaenda kununua mixer utatoa kweli? Haya. Ndio hiyo, alijua baraka ya kutoa.
Kutoa.
Wewe je? Pokea, unapokea na unatoa. My namesake, pokea, unatoa. Huyu mtoto ulitoa ngapi?
9.
Wa mwezi wa 9 alijua maana ya watoto kufaulu. Elimu yao, mali yao, ndio yao alikuwa anaombea, anawalilia, anawadedicate, anawekea nadhiri, anawatolea kuna kumbe ndio shukrani hao watoto kwa sababu wako shule wana kazi, lakini anawatolea. Wewe je? Soma hapo tena hujasikia.
Asheri
Hapo wasikiage, ngoja kidogo. Hapo anafunga masikio. Angalia mwenzako amefunga masikio. Amefungua? Haya, soma sasa, sikie, soma.
Asheri chakula chake kitakuwa kinono, naye atatoa tunu za kifalme.
Chakula chake ni mnono, biashara inakuwa kubwa kwa sababu yeye anatoa tunu kwa falme, kwa hekalu, kwa huduma, kwa uinjilisti. Sasa hata wajane. Sasa mbarikiwa. Na wewe je? Wewe je? Ambia mwenzako, na wewe je? Na wewe je? Alijua jinsi ya kulinda mali ya watu yake.
Mali yake, kazi yake, biashara yake, duka lake, shamba lake, boma lake. Bila hiyo watachukua hiyo shamba, boma hiyo watoto. Naona mama mjane alijua siri. Anakimbia kwa Elisha, Elisha anaambia Elisha, bwanangu alikufa na maadui wamechukua watu yangu na shamba langu. Elisha alimwambia una nini? Yakakumbuka nyota ya mwezi wa tisa. Alipotimiza alipata shamba, alipata watoto.
Amen. Eh.
Amen. Mwingine anasema Mungu naweka nadhiri kila siku biashara yake anaweka kwenye kabati pale. Anaweka hapo. Ikifika Jumapili anaambia Mungu nisamee, wacha nikuleko hii nitalipa siku nyingine. Hakuna siku utalipa. Pati hakuna siku utalipa, imeenda hivyo. Lakini ukijua mada ya mwezi wa 9 utashtuka na dunia hii. Si ni kweli?
Amen.
Haya, mtoa 10.
Naftali ni ayala aliyefunguliwa, anatoa maneno mazuri.
Maneno mazuri na anabarikiwa.
Mazuri.
Wewe unatoa maneno mazuri. Wewe unatoa maneno mazuri. Uliza mwenzako, unaongeaga mzuri na watu na mama na baba, kanisani, kwa majirani, kwa biashara, kwa kazi, unaongeaga poa.
Na watu na mama na baba, kanisani, kwa majirani, kwa biashara, kwa kazi, unaongea poa.
Kuna watu hapa. Hey. Lakini ukipiga picha wakati alikuwa na chochote, alikuwa ongeagi, unafikiri ni bubu, amekuja tu hivi. Kwa sababu kazi imekataa, bwana amekataa, mke amekataa, ile nyumba ni 10 by 10, analalia godoro moja na kashuka tu kametoboka, anatafuta pale mguu itaingia ipate joto, anakuta inapita kwa ile blanketi, inapita through. Amen. Sasa kwa vile alililia Mungu akambariki. Hey! Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Utashangaa. Unanionaje? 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 Tunakuona. Lakini je, unaongeaga mazuri ili pia mwingine apokee mazuri? Unaongea mazuri, mwingine apokee mazuri. Hiyo ni mwezi wa ngapi? Nyota ya mwezi wa 10 ndio hiyo. Ikifika mwezi wa 10, anza kuongea mazuri kwa maisha yako, kwa sababu kuna baraka inakuja mwezi wa 11 na 12.
12.
Soma.
Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa.
Haya, Yusufu. Hiyo ni mwezi wa 11. Ehe.
Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi. Matawi yake yametanda ukutani. Wapiga mshale walimtenda machungu, wakamtupia wakamuudhi.
Walijua Yusufu alikuwa na nyota ya asubuhi, nyota ya alfajiri. Yeye kila mahali alikuwa anamulikiwa, atakuwa mtawala. Watoto yake, maisha yake. Sasa wenye wadui wakamtafuta, wamuue. Wanapita kwa jamii, wanapita kwa Misri, wanapita kwa wakubwa, ili waue ile nyota asikuwe mtawala. Hata wewe mtoto yako akionekana nyota fulani, mke wako akionekana nyota fulani, bwana yako akionekana nyota fulani, watu wakaja katika biashara ya shamba ya ploti, watakumaliza. Usipoomba watakumaliza, watakumaliza. Amen.
Amen.
Yusufu ni mchanga, lakini alipewa nyota ile asubuhi ya Yesu Kristo. Akiwa mdogo ilionekana atakuwa mtawala. Ndio nakwambia mama, kwa hapa mchane, we baba, we mzee, kijana, omba sana nyota yako isiibiwe.
Amen.
Yesu ailinde.
Amen.
Kila mwezi Yesu ailinde.
Amen.
Ndio kwa sababu Yusufu alipigwa vita. Na yeye kwa watu wote 12 ile ilikuwa na nyota ya asubuhi ya alfajiri. Ndio unaona unapoomba Mungu Watu wako wanaanza kubarikiwa kiimani, kinini, kila kitu, lakini kuna mtu mmoja Mungu atakupa. Atakuwa nyota asubuhi na alfajiri. Hata wote mimi nikiomba tunajua na mtoto hili fulani, mtoto fulani, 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 fulani. Anapewa ile nyota alfajiri asubuhi, ambao ukimwombea kifaulu atakuwa msaada kwako na kwa watu wote.
Amen.
Hata kienda kwa hiyo jamii, hata kama ni last born, akiongea unamsikia. Mpaka si nini, ni kwa sababu ya Mungu ameshamwekea nyota ya kuongea pale, ya kunena pale, ya kubariki pale pale, na ndani yake watu wengine pia watabarikiwa kupitia kwake. Nyota 12 na ile alfajiri asubuhi ambayo ni Yesu Kristo, ikiwa ndani yako nyota yako itang'aa. Amen. Haya, ya mwezi wa 12 ndio ujue, kwa sababu unapenda kukula mwezi wa 12, unapenda kusoma. Sikia, ndio hiyo mwenye kusosi. Hata ukikataa utakula tu. Sikia.
Benjamini ni mbwa mwitu mwenye kurarua rarua.
Arua. Mwezi wa Disemba ni mwezi wa kurarua rarua.
Disemba. Rarua.
Ni mwezi wa kusherehekea kukula. Hata ukikataa watu wanakula tu.
Kabisa.
Ni mwezi wa Benjamini wa kurarua, unaingia pale tena, na kweli ni kurarua. Mwingine anakula hapa ashashiba, tena anakula pale ashiba, anakula lakini tumbo haiharibiki. Lakini Januari tumbo itashi, kwa sababu hiyo Desemba ilikuwa ni mwezi wa kurarua rarua.
Ida. Amen.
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 Kwa hiyo ukijua ile mwezi unazaliwa na ukijua maana ya kila mwezi ambayo ni 12, nyota 12 na mwezi 12, ilinde kwa kuomba sana, kwa sababu Isaya 47 mstari wa 9 nasema nini? Soma. Kurudisha kwa ule mstari wa 12, 47:12.
Simama sasa na upanga wako.
Isaya 47:12.
Ndio hiyo.
Nasoma.
Simama sasa na upanga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako.
Ehe. Ehe.
Labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, na wasimame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabiriwe.
Ehe. Wacho fadaki watazamao nyota ya kutabiri wewe. Nyota hiyo mwezi ya kuzaliwa kwako wanaiona, wanakutabiria nini? Kifo, ukiwa, mauti, madeni, mikosi, visirani, ajali, talaka, delay, stagnant, rejection wanakuwekea. Lakini ukijua maana ya kila mwezi na unaiombea, wakati mwezi unaanza tarehe 1, wewe hii umeanza kuiombea leo, unaiombea usiku, unaiombea mchana, hiyo mwezi mpya. Amen. Kwa sababu hao watu wanafanya hayo. Soma tena.
Na wasimame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabiriwo kila mwezi mambo ya mwezi huo.
Yeah. Yeah. Watazama nyota ya mwezi 12. Watazama nyota yako. Kwa sababu gani? Ya nyota ya hatima yako ndio unatazama, alafu wataitabiri, wainene mabaya, wanene falaki, wanene kafara. Amen.
Amen.
Ndio kila mwezi unaomba sana. Nishaonyesha kila mwezi.
Kila mwezi.
Amen. Haya, wiki ijayo itakuwa sehemu ya nini?
Amen.
Kuonyesha sehemu ya nyota sasa, vile maana ya kila mwezi vile nakuja na vile unafaa kukaa. Amen. Ile nimekuonyesha. Malaika 12, mwezi 12. Amen. Na nyota 12. Na nyota asubuhi ni Yesu Kristo akiwa ndani yako ataongoza nyota zote ziko ndani yako.
Amen.
Amen. Haleluya.